Eti kwa sababu mambo ya watu wameyazua katika dini.
ذرف الدموع بلا سكن والقلب يصرخ يا زمن،
Kwa nini amekosa? Amekosa utangulizi na nubdha ndogo ya dini yake ya Kiislamu.
والعين تذرف من أسى والقلب عانقه الحزن، والقلب عانقه الحزن.
Haya tuliyoyaeleza, kuwa na uhakika ndugu yangu, ndiyo yatakayokufika.
يا وقت ليتك لم تسر
Waman la, ikiwa mtu amefanya miujiza lakini ni mkora, Ibn Hajar akwambia ho ni mchawi na ni mkora.
للموت في خطو الشجن، فأجاب حين سألته هذه الحياة وذي السنن، هذه الحياة وذي السنن. فعرفت أن حياتنا تمضي وتأخذ من سكن. الشعر يرثي صاحبي ألما ودمعي.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, kwa maana Ijumaa itakayokuja, Mungu akitupa uhai na uzima, tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Linalotakiwa kwa kila Muislamu alifahamu na alielewe ni kuwa Mungu kukupa wewe nafasi mpaka kuingiliwa na Ramadhani hii ni neema na ni kheri Allah tabaraka wa taala amekujalia wewe. Kwa hiyo hapana budi kila mtu kushukuru, vile vile kuzidisha maombi ili Mungu atubakishie uhai na uzima mpaka kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu roho zote milki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Ni wakati wowote tu akiamua kwamba Ramadhani hii hautofunga, hiyo iko wazi, hautofunga. Lidhalika unyenyekevu na dua kwa wingi, Mwenyezi Mungu atubakishie uhai na uzima. Ikhwatal iman, tuko katika kumaliza sehemu ya pili kwenye khutba tuliyoianza Ijumaa iliyopita inayozungumza rihlatul mauti fi hadithi Al-Bara ibn Azib. Tukaona kupitia kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yatakayomfika na yatakayotokea wakati mtu ambaye ni mu'min, mtu ambaye ni saleh, mtu mwema akiiacha dunia aelekea akhira, toka roho kutoka mpaka kufukiwa mpaka maswali, tukaeleza kwa mujibu wa hadithi hii ambayo tunaitafsiri. Leo tuko kwenye kifungu cha pili, ikiwa ni aks, kwa maana ni kinyume na yale tuliyoyazungumza. Kinyume cha mtu mwema ni mtu muovu. Yapi ambayo yatamfika ikiwa mtu ni fajir aiacha dunia akiwa aelekea akhira?
Yatakayotokea ni yapi, ili mtu awe na maandalizi kamili na safari yenyewe, kwa sababu kwenye safari hii ndiyo alama ya kufaulu kwako na ndiyo alama ya kufeli kwako. Jaafar, Mungu amrehemu, alimtembelea Imamu Shafi katika ugonjwa ambao ndiyo Imamu Shafi ataiaga dunia. Jaafar akamuuliza, kaifa asbahta, umeamkaje leo? Sikiliza jawabu ya Imamu Shafi, ikiwa ni mmoja katika wema waliotangulia. Imamu Shafi amwambia Jaafar, asbahtu minad dunya rahila, hakika mimi leo nimepambazukiwa katika dunia hii nikiwa ni msafiri, akusudia safari ya mauti. Hapa pana dalili ya kuonyesha mtu mwema akiangalia hali ilivyo ajua ya kwamba yeye ni mwenye kuaga dunia. Jaafar, mimi leo nimepambazukiwa rahila, hali ya kuwa ni msafiri. Wali ikhwani mufariqa, wale ma best friend wangu wote mufariqa, nitaachana nao. Walikasi almaniyati shariba, ile glasi ya mauti leo nitakunywa. Walisui amali mulaqiya, uovu wa amali yangu nitakutana nayo. Lakini wa ala Allahi ta'ala warida, kwa Mwenyezi Mungu nataraji atanisamehe. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mu'min, awe na hofu, awe na raja. Mmoja katika maswahaba, jina limelisahau, katika sakaratul maut alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inni kuntu akhshaka, ewe Mola wangu mimi nilikuwa na kuogopa, wa ana alana arjuka, lakini hivi sasa hali nilionayo nataraji mema kutoka kwako. Imamu Shafi asema wa ala Allahi ta'ala warida, kwa Mola wangu natarajia mema insha Allah. Kisha akamwambia Jaafar ambalo lamsikitisha yeye kwa kusema fala adri, kitu ambacho chanisikitisha Jaafar ni kimoja, ruhi, roho yangu sijui mimi, tasiru ila aljanna, itaenda peponi, fa uhanniha, nianze kufurahi toka na sasa, au ila nari, ama roho yangu itaenda motoni, fa uaziha, nianze kuipa ta'zia toka na hivi sasa. Thumma baka rahimahullah. Imamu Shafi baada ya kusema maneno hayo, Jaafar asema Imamu Shafi akalia kwa kuogopa kipindi kizito alichokuwa nacho. Na lazima uogope. Mungu asema katika Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu ailipe nafsi kwa kila ambacho imefanya. Tayib, twende katika kifungu cha pili kwenye hadithi yetu. Baada ya yule mtu mwema kufukiwa na kusema ya Rabbi, ewe Mola wangu, aqimi saa, simamisha kiyama. Aliposema simamisha kiyama ni kwa kuwa ameyaona ni mema ambayo atayakuta mbele ya safari. Sasa akuta mbona twacheleweshwa? Ya Rabbi aqimi saa, Mola wangu simamisha kiyama hivi sasa ili nielekee pale ambapo umeniahidi. Thumma qala, kisha mtume akasema, wa innal abda al-kafir, mja ambaye ni muovu. Wa fi riwaya lilimami Ahmad, wa innal abda al-fajir, kwenye riwaya nyingine hadithi yasema mtu ambaye ni muovu. Idha kana fi inqita'in min ad-dunya, ikiwa ameikata dunia, wa iqbali min al-akhirah, aelekea akhira, nazala ilayhi malaikatun min as-sama, vile vile wateremka malaika kutoka mbinguni, kama kwa yule mtu mwema wateremka malaika kutoka mbinguni. Lakini tofauti iangalie, ikiwa ulikuweko Ijumaa iliyopita, baada ya malaika kuteremka kutoka mbinguni, mtume asema sudul wujuhi, hawa wana nyuso nyeusi sana. Kinyume na mtu mwema, bidhul wujuhi, walikuwa na nyuso nyeupe. Lakini mtu mwovu, mtume asema malaika wana Sudul wujuhi, nyuso nyeusi. Baada dhalika wamebeba zile sanda kama walivyobeba kwa mtu muovu, kwa mtu mwema. Wakishakuja wale awanu malakul maut, Mtume asema thumma yajiu malakul maut. Umeona hadithi ikakariri tena, malaika wa kutoa roho aitwa malakul maut. Kwa hiyo tutashika hapa hapa, malaika wa kutoa roho jina lake ni malakul maut. Tayib, hatta yajlisa inda ra'sihi, malakul mauti atakaa kwenye kichwa cha yule maiti. Fayaqulu, kisha aseme kumwambia maiti, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi ambayo ni khabith, nafsi ambayo ni mbovu, ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab, toka ukiwa na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itatoka roho yake kwa uzito sana na uchungu ambao hauna mfano. Baada ya kishatoka, yakhudhuha malakul mauti, ataichukua ile roho aiweke katika ile sanda ikiwa inatoa harufu mbovu sana kulingamana na hadithi yenyewe. Baada dhalika wapande nayo kuelekea mbinguni. Hadithi yasema hatopita nayo malakul mauti na wenzake kuelekea nayo mbinguni hiyo roho mbovu, isipokuwa malaika huwa wakiulizana, ma hadhihi ruhul khabitha, roho hii mbovu ni ya nani? Fayaquluna, malakul maut na wenzake wajibu, hadha ruhu fulan ibn fulan, hii ni roho ya fulani kijana cha fulani. Fayastaftahu, watataka kufunguliwa, fala yuftahu lahu, lakini wasikubaliwe. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akaisoma hii aya ya 40 Suratul A'raf. Mungu asema kuhusu watu waovu roho zao zinavyopandishwa, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa wao milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi watu waovu, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka ngamia apite kwenye tundu ya sindano. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatoa mfano huu? Hii ni mubalagha kuonesha ya kwamba haliwezekani, haliwezekani la mtu muovu kuingia peponi, haliwezekani. Kama ambavyo haliwezekani ngamia kupita tundu ya sindano, haliwezekani vile vile mtu muovu kuingia peponi. Mungu asema wakadhalika najzil mujrimin, hivyo ndivyo ambavyo tutakapowalipa wale watu ambao ni waovu. Fayaqulu Allah kunu ma'i, kisha Mwenyezi Mungu aseme kuambia malaika wakiwa mbingu ya kwanza wamekatazwa kufunguliwa, uktubu kitabahu fi sijjin wa fil ardhi sufla, andikeni jina lake kwenye kitabu cha Sijjin ikiwa ni ardhi ya chini kabisa. Fatutrahu ruhahu tarhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema roho yake itarushwa kwa kurushwa. Kinyume na mtu mwema, baada ya kusajiliwa fi iliyin aliregeshewa mpaka kaburini, lakini kwa kuwa ni mtu muovu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itarushwa roho yake mpaka kuelekea makaburini. Fatuadu ruha, roho yake ataregeshewa mwenyewe. Wayatihi malakani, watamjilia yeye malaika wawili, fayujlisanihi, watamkalisha. Hapa tulitoa itikadi mbovu ambazo zimeenea kwa Waislamu ya kwamba maiti huinuka kwa maji yanayomiminiwa. Maiti hainuki kwa ndoo za maji anazomiminiwa kwenye kaburi. Maiti huinuka kwa kukalishwa na malaika ambao watamuuliza maswali kwa mujibu wa hadithi ambayo tuko nayo. Idhan fayujlisanihi, malaika wawili watamkalisha. Fayaqulani lahu ba'da dhalika, wamuulize huyu mtu mwovu, man rabbuka, mola wako ni nani wewe? Fayaqulu, sikiliza jawabu ya mtu mwovu aseme, ha ha la adri. Tutakuja katika maana ya hili neno la ha ha la adri.
Fayaqulani lahu, malaika wamuulize tena, wama dinuka, dini yako ni ipi wewe? Fayaqulu ha ha la adri. Fayaqulani lahu, wamuulize tena, wama hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, huyu mtu aliyetumilizwa kwenu ni nani? Jawabu ni ile ile, ha ha la adri. Ni nini maana ya ha ha la adri? Muhammad Saleh Uthaymeen, Mungu amuweke pahali pema kwa kazi aliyoifanya kuitumikia dini hii na kuzifafanua ahadithi za Mtume ili Waislamu waelewe Mtume alikuwa akikusudia nini. Mwanachuoni huyu kwa fiqhi aliyokuwa nayo, fahamu aliyokuwa nayo, atutafsiria maana ambayo ni ya ndani sana, si yoyote aweza kujua. Asema huyu muovu kwa kusema ha ha la adri, Uthaymeen asema taamal qawluhu, zingatia sana neno la mtu muovu anapopiga kelele kusema ha ha la adri. Uthaymeen asema kaannahu kana ya'lamu shay'an fanasiyahu, kama kwamba huyu mtu muovu alikuwa kuna kitu akijua lakini amekisahau. Wama ashadda alhasra, Uthaymeen asema na ni hasara iliyoje, na ni hasara kubwa iliyoje, fi shay'in alimtahu, kwenye kitu ambacho umekijua, thumma nasitahu, kisha ukakisahau. Hapa nitawapa mfano wa wanafunzi. Wanafunzi wako hapa, ndivyo sivyo? Wasemaje kwenye mtihani wako wa form 4 ama mtihani wa aina yoyote, jawabu ambayo huijui, suala umeulizwa hulijui, husikii utungu sana, lakini uchungu uko kwenye yaje ikipotea. Mwasemaje wanafunzi? Hata ukitoka ukitakuwa walalamika, kuna namba 1 na 2 na 4 nazijua, lakini pale zaja zikitoka watamani ujipige na chini. Kwa sababu gani? Waona hizi ni ansa zaenda bure. Sasa ni mfano nimewapa ili upiganishe na haya maswali utakayoulizwa wewe kesho siku ya Kiyama au kaburini. Mtihani wako wa form 4 wa hapa hapa ukawa na hasira, kwa nini majibu niliyokuwa nikiyajua hayakuja? Fakaifa sasa huu ni mtihani ukipita, imma ni pepo ama ufeli, uende wapi? Uende motoni. Uthaymeen asema wama ashadda alhasra, na ni hasara kubwa iliyoje kwa kitu ambacho wakijua, thumma nasitahu, kisha ukakisahau. Haya ni maneno ya Uthaymeen katika Ash-Sharhul Mumti' juzuu ya 3 safha 186. Kwa hiyo hiyo ndiyo jawabu ya mtu ambaye ni muovu, ha ha la adri, kwa maana kama kwamba ataka kujibu lakini ansa kamili haiji. Baada ya kutokea hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayunadi munadi minas samai, anadi mwenye kunadi katika mbingu aseme kadhaba abdi, amesema uongo mja wangu, kwa majibu aliyoyatoa yote ameyakosea. Fafrishu lahu minan nari, mtandikieni motoni. Wa albisuhu minan nari, mvesheni nguo za watu wa motoni. Waftahu lahu baban ila nari, mfungulieni mlango wa kuelekea motoni. Wayudhayyaqu alayhi qabruhu, kaburi lake litafinywa, hata takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zitatofautiana. Wayatihi rajulun qabihul wajhi, baada ya watu washaulizwa hayo, wakiondoka malaika, atakuja mjamaa mwenye uso muovu sana, kabihu thiyabi, amevaa nguo mbovu sana, muntinu rihi, akiwa na harufu mbovu. Fayaqulu, aseme kumwambia yule mtu ambaye ni muovu, abshir billadhi yasuuka, kuwa na bishara kwa yale ambayo yatakuudhi wewe siku ya leo. Hadha leo yaumuka alladhi kunta tu'ad, ndiyo siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu, mtu muovu aseme, waman anta, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bisharri, uso wako ni uso ambao umekuja na shari. Fayaqulu, ajibiwe kwa kuambiwa, ana amaluka alkhabith, Mimi ni amali yako mbovu. Fayaqulu, maiti aseme, rabbi la taqimi saa, ewe Mola wangu usisimamishe kiyama. Kwa nini kisisimamishwe kiyama? Kwa sababu akitoka kwenye kaburi anapoelekea ni paovu. Sasa afadhali hapa hapa ndani tu adhabu hizi hizi, japokuwa pia ni nzito, lakini afadhali hapa kuliko yale ambayo nimeoneshwa nitakapoelekea. Ndio ikiwa twasoma suratu ya Yasin, watu watakapofufuliwa, wale watu waovu watasemaje? Man ba'athana min marqadina, aliyetuamsha hapa tulikuwa tumelala raha, aliyetuamsha hapa nani? Watu wema watawajibu, hadha, haya mnayoyaona sahihi, ma wa'ada arrahmanu, ndiyo Mungu aliyoyaahidi, wa sadaqa almursaluna, na mitume ilisema kweli kwamba mutafufuliwa. Ndio hii hali ambayo mwaiona hivi sasa, watu wakielekea katika mahshar. Ikhwatal iman, tukome hapa katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib inayozungumza rihlatul mauti, safari ya mauti ambayo hakuna yoyote isipokuwa ataisafiri. Lidhalika, linalotakiwa, chukua mafunzo ya mtume wako Muhammad na maneno yake ambayo ni ya thamani. Wahris ala ma yanfa'uk, wahris ala ma yanfa'uk, kuwa na pupa kwa yale ambayo yatakufaa. Usipoteze wakati wako, na kila siku inapoondoka jua ndiyo umri wako unapungua. Al-Hasan al-Basri asema, ya ibna Adam innama anta anfas fakullama dhahaba nafasun dhahaba ba'dhu, ewe mwanadamu, wewe ni kama pumzi, kila nafasi ikiondoka ndiyo baadhi yako inaondoka. Lidhalika tujihimize sana na turudini nyuma, tufanye ambayo yatatusaidia siku ambayo ni nzito kama hii, kwa sababu hutoletewa habari kwamba wafa, haujui. Yaweza ikawa baada ya Ijumaa, yaweza ikawa baada ya asri, yaweza usiswali Ijumaa, ni wakati wowote utaenda, hata ikiwa na miaka mingapi, siku ikifika utaenda, ndugu yangu. Na tumewaona ambao wamepiga miaka 100 na thumma madha, kisha lililokuwa ni lipi? Nusi. Hawa wote wamesahauliwa. Kwa hiyo lan tanfa'aka ashiratuka, familia yako haitokufaa, ikhwatal iman, bali utakapozikwa yatamatta'una bima hasaltahu anta min haram min ghasbi min rishwa, watastarehe na kula na kufanya kila ya kufanya kwa mali ulioyatuma wewe kutokamana na riba na kuhonga na yote. Baada dhalika watalqa anta aladhab, adhabu upewe wewe. Fa'tabiru ya ulil absar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, biidhnillahi al-karim, tunayo tamaa kubwa ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa milki ya uhai wetu uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunataraji kwa Mwenyezi Mungu atatubakishia uhai na uzima ili tuifunge Ramadhani insha Allah.
Nasaha yangu naotaka kuitoa ikiwa ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban ni wale ambao wote pengine Mungu amewapa mtihani wa maasia ya aina yoyote, na kila mtu ana yake, tusidanganyane. Hakuna ambaye ni mwema kila kitu, na hakuna ambaye ni muovu wa kila kitu, na hakuna ambaye ni mwema ana guarantee ataingia peponi, na hakuna ambaye ni muovu akajiwekea guarantee kwamba yeye wa motoni. Hakuna, ndugu yangu. Nalotakiwa ni wewe ambaye ni mwema, sema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini, na umuombe Mwenyezi Mungu akubakishe katika misimamo ya sawa ulio nayo. Na ambaye amepotea, hapa ndipo nataka kutoa mashikio taka. Ambaye amepotea, usipige kifua ukaona wewe umefika mwenzako amepotea. Tusiweni hivyo. Ambaye amepotea, ukimwona amepotea, kwanza mpe nasaha billati hiya ahsan. Baada dhalika, katika swala zako, ikiwa ukweli wewe ni mu'min, muombee kama Mungu alivyokuongoza wewe, ya Rabbi waongoze na wengine. Lakini sio waliopotea watu wakapiga makofi, na sio walioritadi watu wakafurahi wataka kuwaua. Alioritadi afuatwe, aregeshwe katika Uislamu. Aliyepotea apewe nasaha, arudi kwenye mstari wa sawa. Na Ramadhani hii kwa kuwa ni mwezi wa ibada, na Mwenyezi Mungu insha Allah atatakabali dua zetu, tuombeane sisi kwa sisi, Mungu atuondoshee balaa zote. Na wale ambao walikuwa hawaingii misikitini wakaingia Ramadhani, muombe Mungu usitoke baada ya Ramadhani, na sisi tuwaombee Mungu wasitoke baada ya kutoka Ramadhani. Ndio Muislamu anavyotakiwa kuishi. Bali yule ambaye unayemuona ni muovu, chunga sana, aweza akarekebishika bado wiki kufa kwake akaingia peponi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Na yule ambaye wamuona ni mwema yuko peponi, baada ya wiki akabadilika akawa mkora, akamalizikia kwenye ukora akaingia motoni. Haya ndiyo mafunzo tuliopawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufunga khutba, aliletwa jamaa mmoja kwa kunywa tembo ni komba. Komba ni mnyama huyo, kwenye ile ndoo ya tembo huingia ndani kabisa. Hii ni wakati wa Mtume na hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim. Alipoletwa huyu bwana akapigwa mboko za hadi za mtu ambaye anakunywa pombe, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Alipoletwa siku ya nne, jamaa wakasema, Allahumma la'anhu, ewe Mungu mlani, ma akthara ma yu'ta, ni mara nyingi iliyoje ameletwa hapa akanywa kuhusiana na pombe, huyu hasikio. Sasa sikiliza jawabu ya Mtume, kisha tulivyo sisi tunavyoombeana. Kwanza Mtume akawaambia, la tal'anuhu, musimlani. La kwanza hilo, la tal'anuhu, musimlani. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innahu yuhibbu Allaha wa rasula, hakika huyu mlevi aliyeletwa hapa, na apa kwa Mwenyezi Mungu, huwa yuhibbu Allaha wa rasula, ampenda Mungu na mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu mtume ndiye anayejua ghaib, alijua yaliyoko kwenye roho ya huyu mtu. Kwa hiyo mwenye kutoa kibali cha mtu mwema na muovu ni Mungu na mtume, na mtume ashakufa, yamekwisha yake. Mungu ndio mwenye kutoa kibali fulani ni muovu, lakini usitoe wewe kibali kwamba huyu ni muovu, watu wakatembea na funguo za pepo kulia, funguo za moto kushoto. Huyu wewe wavuta bangi, motoni ingia kabisa wewe. Wewe waswali swala tano peponi. Hii pepo si yako Sheikh, wala hukuambiwa na Mungu igawanye kabla ya kiyama hakijasimama. Pepo hii atakayeingia ni yule amtakaye Mungu, na atakayetoka kuingia motoni ni yule ambaye amtakaye Mungu. Kisha Mtume baadaye akawaambia, la takunu aunan lishaitani ala akhikum, Musiwe wasaidizi wa sheitani juu ya ndugu yenu, kwa maana hali yake ni hii, kusimama hawezi kwa kunywa tembo, kisha nyinyi mushindikize na laana kwa juu, ndiyo kumpoteza kabisa. Tusiweni hivyo ikhwatal iman. Ambao ni wema muombe Mungu akubakishe kwenye wema, ambao ni waovu muombe Mungu awaongoze na awabakishe katika wema. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.